Bima Pub, urahisi wa maisha.
Azimio namba 6. Kamati kuu ya chama imeazimia kuelekeza kwamba kila mamlaka ya chama isimamie na kuhakikisha nafasi zote zilizoachwa wazi kwenye chama na mabaraza zinazibwa. Kazi ya kuziba mapengo yaliyo wazi ianze kufanyika ndani ya siku 14 kuanzia leo tarehe 25 Mei. Sasa kuna watu wameondoka wakafikiri wao ni maarufu sana kwenye chama hiki. Na nilipokuwa Musoma nilihutubia, nikatoa mfano ambao wameutumia kwa kadri wanavyotaka, lakini hainisababishi mimi nisiutumie huo mfano. Wale tunaosoma Biblia, kuna yule punda aliyembeba Yesu. Wakati anapita wanampokea Yesu kwa matawi, wanatandika kanga chini, wanamshangilia. Alijua ni yeye anashangiliwa. Kumbe alikuwa anashangiliwa yule aliyekuwa amembeba. Baadaye yule punda aliporudi pale peke yake, alikula mijeledi kweli kweli. Kuna watu kupitia Chadema hii wameshangiliwa sana, wakafikiri ni wao, wakafikiri wao ni maarufu, lakini sisi tunawaruhusu waende bila Chadema. Na bahati mbaya sana hawajawahi kushinda hata udiwani, hata ubunge. They know nothing. Hawajui chochote what it takes mtu kuwa mbunge. Alafu wanasema wana akili kuliko katibu mkuu ambaye ni serial winner, ameshinda ubunge 10 mara miaka 10. Kuna mtu anasema kwamba mimi ndio nilikuwa engineer. Amegombea ubunge miaka 20. Hajawahi kupata hata 30%. Kuna wengine hata kwenye ule upepo wa Lowassa mkoa mzima walishinda, akashindwa yeye tu mmoja. Alafu leo unasema mimi mashine, unawaangalia. Kwa hiyo ndugu zangu, kamati kuu imeazimia mapengo yote yazibwe, na tuna watu wengi kwa kweli. Sikiliza, hakuna chama ambacho kinaweza kuitisha mkutano organic kwamba oya hapa Kinondoni Chadema inahutubia kikajaza kama sisi, including sisi, hakipo. Sisi ili wafanye mkutano, shule zinafungwa, wanafunzi wanaambiwa vaeni uniform, nguo za kawaida. Na kuna sehemu wameenda kama Maswa wamekosa mkutano. Mmemsikia mzee wa Mpox anapiga kelele. Kuna sehemu ameenda eti anajaribu kutujibu tulikopita, hamna mtu. Ameenda Maswa Mpox hajapata watu. Mnamjua Mpox na Ebola. Kwa hiyo hakuna chama kina uwezo huu. Ndio maana unafikiri kwamba wakichukua watu kutoka Chadema kwamba sasa ndio watajigeuza wawe Chadema. Chadema ni imani, ni mwelekeo, ni hope ya watu. Na ni kwa sababu ya misimamo yetu. Wananchi wanatuunga mkono kwa sababu ya misimamo yetu ya kweli. Hiki chama hakina ambaye yuko juu. Tumewahi kufukuza watu hapa tuliowapenda kuliko mtu yoyote. Hiki chama kilimfukuza Kitila Mkumbo, kilimfukuza Zitto Kabwe hiki chama akiwa maarufu, hiyo naibu katibu mkuu. Hakuna mtu ambaye anazidi hiki chama umaarufu na nguvu, hayupo. Kwa hiyo tutaziba hayo mapengo within no time. Within 14 days tutakuwa tumefanya chaguzi proper na watu wameingia kwenye kanda. Kama mtu anashuka mwingine anapanda, anaziba pale gepu. Na nyie mna uwezo huo, maana msiogope. Mimi nimeanza kuwa mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya nikiwa chuoni kama nyinyi. Kamati kuu ya chama imepokea na kujadili ukiukwaji wa haki za binadamu unaoendelea hapa nchini na imelaani vitendo vya utekwaji na kupotezwa kwa wanachama wetu Mdude Nyagali.
Habari wateja wetu wazuri wa tablet zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na cover lake ambalo ni gumu, ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na program za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.